Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hakika mashabiki wa Yanga nao wanahitaji furaha kama ambayo wanaipata sehemu ya pili. Hii leo huenda ni usiku ambayo ikawa ni nzuri na ya furaha kwa mashabiki wa Yanga kutokana na aina ya kikosi ambacho amekipanga kocha Cedric Kaze. Hii leo ni mechi ambayo wanayanga wamejipanga, kikosi tayari kimetengwa, kikosi tayari wamekaa kuongea nacho kwamba mashabiki ni nini hasa ambacho wanakihitaji. Mashabiki wanahitaji ushindi, mashabiki wanahitaji ushindi, mashabiki wanahitaji ushindi. Kwa mara ya tatu nimezungumza, hichi ndicho ambacho mashabiki wengi wanatamani kuweza kukiona. Hapa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania. Nambari 1, Farouk Shikalo, golikipa Mkenya ambaye tayari ameonyesha kila aina ya uwezo wake, hivyo tayari kwenye eneo la ugolikipa hakuna mashaka kutokana na ubora alionao Farouk Shikalo. Lakini pia kwenye mchezo wa hii leo, beki nambari 2 ni bwana mdogo Kibwana Shomari. Mchezo dhidi ya Coastal Union alionyesha upambanaji mkubwa, alionyesha ni nini hasa ambacho wachezaji wengi wa ndani wa klabu ya Dar es Salaam Africans ni nini hasa cha kukifanya. Hivyo moja kwa moja Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kucheza nambari 2. Lakini pia nambari 3, Yasin Mustafa. Hii leo ni siku nyingine, ni siku ya kitofauti. Anakwenda kukutana na timu yake ya zamani ya Polisi Tanzania kwa wakati mwingine, huku ndiko ambapo alitoka. Hivyo kuna kitu haswa ambacho inabidi awathibitishie Polisi Tanzania. Lakini pia nambari 4, Abdalla Shaibu Ninja. Kocha Cedric Kaze moja kwa moja hii leo anafanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi. Abdalla Shaibu Ninja anapewa nafasi, alionyesha uwezo mkubwa kwenye kombe la Mapinduzi. Hivyo huenda mchezo huu pia ikawa ni nafasi yake ya kuweza kuonyesha kwamba yeye ni beki wa aina gani, beki ambaye alitoka huko nchini Marekani kwenye klabu ya La Galaxy. Hivyo kuna kitu haswa ambacho bado wana Yanga wanatamani kukiona. Lakini pia nambari 5 kwenye mchezo hii leo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja ya mabeki bora ndani ya Tanzania. Hivyo hii leo anaaminiwa kucheza nambari 5. Hivyo tayari Lamine Moro ametolewa kwenye eneo hilo, anakaa anasubiri aone ni kitu gani haswa ambacho wanakifanya. Kijana Abdalla Shaibu Ninja anaaminiwa. Kwenye eneo la viungo, Mukoko Tonombe Mkongoman, kutokana na ubora wake mkubwa, jinsi ambavyo amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, moja kwa moja Mukoko Tonombe atacheza namba 6. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwepo na kiungo mchezeshaji ambaye ni Faisal Salum Mtoto, akiwa naye anaonyesha kitu gani haswa ambacho anacho. Feitoto tunafahamu, Mukoko Tonombe tunafahamu, walijengea combination nzuri kwa upande wao. Lakini pia juu yao, yani kiungo mshambuliaji atacheza Deus Kaseke. Deus Kaseke top score ndani ya klabu ya Yanga. Mchezo uliopita alianzia nje, lakini mchezo wa leo moja kwa moja anaaminiwa Deus Kaseke kucheza kiungo mshambuliaji. Lakini pia winga wa kulia hii leo Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda tunafahamu ubora wake, tunafahamu ni jinsi gani ambavyo amekuwa anawapa vitu vingi kwa kikosi cha Yanga. Ubora wake mchezo uliopita uliweza kupashika goli, lakini bado kuna kitu haswa ambacho Yanga wanatamani kwa Tuisila Kisinda aweze kukionyesha. Hivyo Tuisila Kisinda moja kwa moja anaaminiwa. Lakini pia winga wa kushoto atacheza Yacouba Songne. Majeruhi ya muda mrefu yalimfanya asionekane kwenye kikosi cha kwanza, hivyo mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania anaaminiwa moja kwa moja kucheza kwenye eneo hilo. Hivyo Yacouba Songne anacheza winga wa kushoto. Lakini pia leo mshambuliaji ni mmoja tu, ni Fiston Abdul Razak. Ataaminiwa? Ana nini ambacho, kitu gani ndani ya Yanga? Anajua mashabiki wanataka kuona nini kwake. Mguuni mwake inabidi aweze kufunga, japo bado usajili wake hujaweza kuonyesha kitu ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanakihitaji. Nirejee Shikaro nambari 1, 2 Kibwana Shomari, 3 Yasini Mustafa, 4 Abdalla Shaibu Ninja, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, 7 Tuisila Kisinda, 8 Faisal Salum Toto, 9 Fiston Abdul Razak, 10 Deus Kaseke, 11 Yacouba Songne. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa upande wako, kwa kikosi hiki Yanga watatoboa au safari ni ile ile, au safari itakuwa ni ngumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR Presenter. Unaweza pia ukapitia ukurasa wangu wa Instagram ukaweza kuniona kwa jina hilo, lakini pia Swahili Media hivyo hivyo Instagram kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, kisiasa utaweza kuzipata kwenye ukurasa wa Instagram kwa jina hilo Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.